Ya sifa na shukrani Mungu wa mbinguni. Baba, wakati tunapokwenda kulisikia neno lako, tunakuhitaji Mungu wetu mahali hapa. Yesu, ninakutukuza na kukuinua kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
Ukishakuwa na hofu manake huna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni kweli. Hakuna mahali ambapo limeandikwa halitendi kazi. Anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapomweleza Mungu anakupa haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Hasa maana yake ni kwamba usipoeleza unakuta linaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unasikia mtoto wako yuko hei, ameanguka, amepoteza fahamu. Unafikiri dogo? Alafu yuko huko hakuna dada wala kaka wala mtu yoyote. Alafu simu imezima ghafla. Hakuna mawasiliano tena. Unaonaje? Ni mtoto wako. Jamani, wale waliozaa wanajua mtoto wako hajitambui, unapigiwa hajitambui, huyu mtu amepoteza fahamu. Sio jambo dogo. Lakini anasema usiogope. Maana yake ukimuita, nikamuita hapo, nikamwambia Yesu, naomba hapa ujitukuze kwa hili. Nakwambia hata lisali kufika, anapiga yeye mwenyewe kwamba mama, mi niko salama kweli, hili lilitokea, lakini leo niko salama. Hali ngumu, ugonjwa anaumwa haueleweki. Bwana Yesu asifiwe. Naumwa jamani, mama naumwa kweli, naumwa kweli, hawezi. Lakini leo yuko pale, anasema eleza, eleza tu, anataka useme, usinyamaze. Wakati yani kwa kweli basi tena, yani mimi hapa sijui nitafanyaje, oh sijui nitafanyaje, oh si nitafanyaje. Lakini hujamwambia. We ni nani? Unafanya nini wewe? Una kitu gani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Anataka umweleze una nini wewe. Hata ukajipiga piga, ukajikatakata, ukafanya hivi, ukafanya na vile, hauna. Anasema eleza. Ukimweleza yeye anapita kwenye laini yako, anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa ndivyo anavyosema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Iko haki ya mtu wa Mungu pale unapoeleza. Lakini ni vizuri kutafakari. Mwambie Roho wa Mungu, nisaidie hapa. Mimi siwezi peke yangu. Hata kulitafakari hili neno mimi siwezi. Nahitaji msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Ukiwa na nguvu ndani yako, nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ninaweza ikasukuma kila kitu kilicho mbali na kikakujia, wala sio kitu kingine. Ni nguvu ya Mungu. Mungu hatupi pesa. Mungu anachotupa, anatupa nguvu. Hiyo nguvu itatusababisha ituletee pesa. Hiyo nguvu itasababisha ikuletee mafanikio. Hiyo nguvu itasababisha ikuletee kuinuliwa kwako. Nguvu. Leo watu tuko kwenye maombi. Baba, fungua uchumi, nifungulie milango ya fedha. Kabla ya milango ya fedha, hebu jitafakari, nguvu ya Mungu iko ndani yako, ambayo hiyo nguvu itakusababisha upate huo utajiri. Iko ndani yako. Tafuta nguvu ya Mungu ikae ndani yako. Nguvu ya Mungu ikikaa ndani yako, huo utajiri utakuja. Bwana ataamuru watu wataleta kwa ajili yako. Bwana ataamuru wa mataifa wataleta kwa ajili yako. Bwana ataamuru kila moja ataleta kwa ajili yako, kwa sababu ndani yako kuna nguvu, na ndani ya nguvu kuna kitu kinaitwa kibali. Ukishapata kibali kila mahali unapokwenda, yani wanakuona watu tofauti kabisa. Kama wewe umewekeza katika Mungu na umebeba kusudi la Mungu, kweli uende kwa watu mpaka ukamate makalio ndio ufanikiwe, Mungu hawezi kuruhusu ujinga katika jina la Yesu kabisa. Ngoja nikwambie, kuna dhambi zingine ukiona umeanguka, ujue Mungu alishakuacha muda mrefu. Alishakuacha muda mrefu. Ngoja nikwambie, ndani yako ukiwa na Roho Mtakatifu anatembea na wewe, hata kama unapanga kwenda kuzini, hautafika kwenye tukio. Utashangaa hata gari inakuja, nimenusurika.
Mungu wangu umeniokoa. Hapo hapo unaanza na kurudi nyumbani. Safari imefanyaje? Imeisha. Ukianguka wewe, Roho wa Bwana hayuko ndani yako. Alishakuacha muda mrefu. Mtu yeyote aliyebeba kusudi la Mungu, mtu yeyote ambaye ana roho wa Mungu haanguki ovyo ovyo. Anayeanguka ni kama Samsoni, alijua Bwana yuko pamoja naye, kumbe Bwana alishamwacha muda mrefu, hayuko naye. Alibaki anaenda kwa mazoea, anasema nitainuka kama siku zingine zote, kuja kujikakamua, hakuna kitu, nguvu zilishamtoka. Wewe unafikiri roho wa Bwana akiondoka anakuambia kwa heri? Haya basi, kwa heri, umenikataa wewe, imekula kwako hiyo. Ni nguvu ya Mungu inayoweza kutukusanyia utajiri. Ni nguvu ya Mungu inayoweza kukuletea ndoa. Ni nguvu ya Mungu inayoweza kukuletea mafanikio, sio kitu kingine.